Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana, karibu tena kupitia Kasomo TV uweze kupata taarifa mbalimbali za kiburudani, kimichezo, kisiasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa unaambiwa kwamba msanii Diamond Platnumz alitakiwa perform katika tamasha la Yanga Day siku ya jana, na alitakiwa alipwe zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Diamond alitaka kulipwa milioni 300, lakini Yanga hawakufikia bei. Siri hiyo imevuja kwa kupitia kwa Baba Levo ambaye amefichua siri kuwa star wa muziki nchini Diamond Platnumz kwa nini hakufanya show kubwa siku ya Mwananchi pale kwa Mkapa. Wakati akisimulia siri hiyo, Baba Levo anasema kwamba kuna namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ameplani kufanya show katika uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, na alikuwa ameamua yeye kama yeye kwamba siku hiyo kama mfano ingetokea angeperform, alikuwa analeta helikopta tatu ambazo ndani yake kungekuwemo na madensa wake. Madensa wake hao wangeshuka kutoka katika helikopta hizo tatu. Tukumbuke tukio hilo la kushuka na helikopta Diamond Platnumz ameshalifanya zaidi ya kama mara tatu kwenye show zake na kwenye matamasha ya kimichezo. Diamond alishuka na helikopta kwenye tamasha la Simba Day lililofanyika mwaka juzi, na alishuka kwenye helikopta na akaimba pale pale kwa Mkapa, then akaondoka na helikopta yake. Sasa this time pia alikuwa anatarajia angeifanya kwenye Yanga Day, lakini angeshuka na helikopta tatu ambazo ndani yake kungekuwa na madensa. Mbali na helikopta, pia alikuwa ameplani kuweka magari mengi ambayo ndani yake yangekuwa na maji, ambayo hayo maji yeye angeyatumia ni kama mto fulani, na angeonekana kwenye yale maji akiwa na mtumbwi na anasogea vizuri kama yupo baharini au yupo kwenye mto. So yale maji au yale magari alikuwa ameplani kuyazungusha pale katika uwanja wa Taifa, na yangekuwa katika mtiririko au katika mfumo ambao unaonekana ni kama bahari, na yeye angekuwa yupo kwenye mtumbwi anasogea vizuri kabisa. So ukijaribu kuangalia hapo, ni plani ambayo ilikuwa na gharimu hela ndefu sana. So kuweka magari mengi, kujaza maji ni vitu ambavyo vinachukua gharama kubwa sana. Kushusha helikopta tatu ni vitu ambavyo vinachukua gharama kubwa sana. Kwa gharama hiyo actually ni kwamba isingewezekana kumlipa hela ndogo, ni lazima umlipe hela ndefu. So Baba Levo yeye anasema kwamba Yanga wameshindwa kumlipa Diamond milioni 300, na wakaamua tu hizo milioni 300 wazigawanishe labda kwa wasanii wengine wengine wawalipe milioni 3, milioni 2, 700,000 sijui, na hiyo milioni 300 waingize kwenye bajeti zingine. Na kupitia hiyo tumeona kweli kwamba Diamond hakuweza kuperform katika tamasha la Yanga Day, na wasanii ambao tumewaona pale, tumemuona Marioo, Billnass, Rayvanny pamoja na Harmonize, na Yanga imeshindwa kumkutanisha Harmonize na Diamond ambao tulitarajia tungewaona kwenye jukwaa moja baada ya kipindi kirefu kutokuonekana wakiimba katika jukwaa moja. Hayo ni mambo ambayo yamejiri katika tamasha la Yanga Day lililofanyika jana, na anajua wananchi watakuwa na fly kwa sababu wameshinda mechi ya jana. So tusubirie Agasti 8 ambapo watamenyana na Simba katika ngao ya hisani, tujue nani ni bora.